Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Leo ni siku ya pili ya semina yetu, nafasi ya neno na Roho Mtakatifu katika kuliishi na kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Nafasi ya neno na Roho Mtakatifu katika kuliishi na kulitumikia kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kuna mistari mitatu ama nataka tuiangalie kwanza kabla sijaingia kwenye kile ambacho ninaamini Mungu anatupa tukiangalia siku ya leo. Mstari wa kwanza, kitabu kile cha Efeso sura ya pili. Efeso sura ile ya pili na mstari ule wa 10. Ninapenda sana kufundisha, maana agizo kuu la Yesu lilikuwa ni kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru. Akasema, tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Watu wanapokuwa nje ya Yesu wanatakiwa kuja kwa Yesu, wanahubiriwa, lakini wakishakuja kwa Yesu ili kuwajenga katika uamuzi ambao umeufanya, lazima wafundishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unamsikiliza mhubiri, unaweza ukawa unamsikiliza tu, lakini huwezi ukamsikiliza tu mwalimu. Lazima uwe unaandika notes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu mambo yanayozungumzwa na mwalimu ni mengi kiasi kwamba huwezi kuyakumbuka yote. Kwanza, mistari ambayo tunaitumia ni mingi. Mhubiri anafungua andiko, analisoma, anafunga Biblia, anaweka pembeni, saa nzima anaanza kuchanja mbuga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata ukitaka kuandika notes, sijui utaandika nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio kazi ya mhubiri ni kusaidia kanisa kuhama kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Anatu inspire, anatu infire. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kazi ya mwalimu ni kutu ground katika maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokabiliana na shetani, hukabiliani naye kwa fire wala kwa inspiration, unakabiliana naye kwa maarifa. Bwana Yesu apewe sifa. Na mfano mzuri unauona wakati Yesu alipojaribiwa na shetani baada ya kutoka kwenye mfungo wa siku 40, alikuwa amejaa power usipime. Alikuwa na power kama zote. Lakini alipokaa anakabiliana na shetani, alikuwa anamwambia imeandikwa. Akileta jaribu, imeandikwa. Alafu mara ya tatu tena imeandikwa. Biblia inasema shetani akamwacha kwa msimu. Hakumwacha akiwa amejaa nguvu, alimwacha alipojua anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani akijua unajua, atakuacha. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki nikuudhi, lakini nataka nikutie changamoto ili ukasirike, ubadilike. Ukiona katika maisha yako unamkemea sana shetani, unamkemea sana shetani, bado hujajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba mtiini Mungu. Alafu anasema sio mkemeeni shetani, anasema mpingeni shetani, naye atafanya nini? Atawakimbia. Unampinga kwa hoja. Mwambie jirani yako unampinga kwa hoja. Sio kwa jina la Yesu. Hata yeye anaweza akalitaja hilo jina. Mapepo yalikuwa yamepagawa wale watu ambao walikuwa wanashughulikiwa na wana wa Skewa. Wana wa Skewa wakasema tunakukemea kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Wale mapepo wakasema Yesu tunamjua. Kwa hiyo hata mapepo yanamtaja Yesu. Mwambie jirani yako hata mapepo yanamtaja Yesu. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, Mungu amemkirimia Yesu jina lipitalo majina yote, ili kwa jina hilo kila goti lipigwe na kila ulimi ufanye nini? Kuwa Yesu ni nani? Kwa hata mapepo yanakiri Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini moja ya vitu ambavyo mapepo na shetani haviwezi kustahimili, haviwezi kustahimili neno la Mungu. Maana kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 8 na mstari ule wa 16 anasema akawatoa pepo kwa neno lake. Akawatoa pepo kwa kitu gani? Neno lake. Kwa hiyo kama wewe ni mswaki kwenye neno, utakuwa mswaki wa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema, kama nikiwa mswaki kwenye neno, nitakuwa mswaki wa adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Efeso sura ile ya 2 na mstari wa 10 anasema maana tu kazi yake. Kwenye tafsiri nyingine anasema kwamba tu kazi ya mikono yake. Kwenye tafsiri ya Kiingereza moja anatumia, badala ya kutumia neno handiwork, anatumia neno masterpiece. Masterpiece maana yake hakuna kama hiyo. Ukisikia nyimbo ni masterpiece, Hakuna nyimbo nyingine kama hiyo. Hakuna nyimbo ambayo imepigwa kwa progression hizo. Hakuna nyimbo iliyopigwa na kuimbwa kwa namna hiyo. Sasa kila mmoja wetu ni masterpiece. Hebu sema mimi ni masterpiece. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua ukishajua wewe ni masterpiece, unajua kwamba Mungu hawezi kuafford kukupoteza. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana akikupoteza hakuna replacement. Kila masterpiece haina replacement. Wale watu ambao wanajua sanaa za uchoraji, Bwana Yesu asifiwe sana. Wanajua sanaa za uchoraji, watu kama kina Picasso, watu kama kina Michelangelo walikuwa wanatengeneza picha ambazo ni masterpiece. Yaani huwezi tena kutengeneza kama ile, na ukitengeneza tu inajulikana ni fake. You can never reproduce a masterpiece. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa na amani, mbinguni unaenda. Hata kama ni kibabe utaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha hii kitu cha kuogopa kwamba hutaenda mbinguni. Alafu ngoja nitusaidie kitu kimoja. Biblia inasema waraka, unajua maarifa. Hebu simwambie jirani yako maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 7, anasema kwamba kama tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuruni, tuna ushirika sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiki ndicho tulicho nacho hapa. Tuko kwenye ushirika. Alafu anasema damu yake Yesu Kristo yatutakasa dhambi yote. Umeomba hujaomba, alimradi tu uko kwenye ushirika. Yaani ulipoingia hapa hata bila kuomba utakaswe. Ulipoingia tu damu ya Yesu Kristo iliingia kazini kukutakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tunapokusanyika namna hii, damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ya Habili inakuwepo. Wewe huwezi kuinyunyiza, kuhani mwenye damu ndio anainyunyiza, na jina lake ni Yesu. Walipo wawili au watatu wamekusanyika kwa jina lake, yeye pia yuko mahali hapo. Na moja ya vitu ambavyo anavifanya, anainyunyiza damu. Na kama hapa sasa hivi damu inanyunyizwa, na ndio maana nguvu ya Mungu ipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo nataka kwanza ujue kwamba wewe ni masterpiece. Hebu jiambie kwa maringo, mimi ni masterpiece. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukajiona wa kawaida, lakini Biblia inasema wewe ni masterpiece. Alafu anasema tuliumbwa katika Kristo Yesu. Amen. Tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kuwin maishani ni kujua ni matendo gani mema ambayo Mungu aliyatengeneza wewe specifically uende nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijaitwa kufanya kila kitu. Kuna kitu nimeitwa kufanya. Namshukuru Mungu toka miaka 25 iliyopita nimejua niliitwa kufanya nini. And I've been doing only that. Sifanyi kitu kingine. Paulo alisema kwamba nayasahau yaliyopita. Anasema natenda neno moja. Anatenda maneno mangapi? Moja. Unless you have found that one thing, you have not found your purpose yet. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimesoma huu mstari ili nikusaidie uone kwamba kuna matendo mema ambayo Mungu alishayatengeneza wewe uenende nayo. Kama alivyomtengenezea samaki aogelee, kama alivyomtengenezea ndege aruke, kuna kitu amekutengenezea wewe ufanye. Na ukikipata hutashindana kwa sababu umeshaumbiwa kukifanya. Mimi nimeshaumbiwa kufundisha. Software zote anazohitaji mwalimu ziliumbiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Stamina ya kusoma muda mrefu imeumbiwa ndani. Ukiniiga unapasua engine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Uwezo wa kuamka mapema sana na kukaa chini na kuanza kusoma maandiko na kumaliza sura ya 50 kabla kuja kucha imeumbiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usitamani kuwa kama mwingine. Kama huna mabawa usitamani kuruka. Kama huna fins usitamani kuogelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tamani kuwa kila kitu ambacho Mungu amekuumba wewe uwe. Wewe u kazi ya mikono yake. Umeumbwa katika Kristo Yesu uyatende matendo mema ambayo tangia awali yaliumbwa ili uenende nayo. Yaani wewe ulipoumbwa na matendo yako yaliumbwa. Sema nilipoumbwa na matendo yangu yaliumbwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maombi ya kuomba Mungu niunganishe na matendo ulioniumbia ili nienende nayo, ili uweze kwenda na hayo Matendo. Zaburi ya 139. Zaburi ya 139. Si unajua kuna ule usemi unasema nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe. Aka, mimi sitaki kuwa kama mtu yeyote. Nataka kuwa kila kitu ambacho nimekusudiwa niwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bangalo ikisema kwamba nikiwa mkubwa nataka kuwa gorofa, hata isemeje haitakuwa gorofa. Iridhike kuwa banga. Vitz haiwezi kusema nikiwa mkubwa nataka kuwa basi. Lazima ijue kwamba yenyewe ni Vitz na ihakikishe inafanya kila kitu ambacho iliumbwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 139 mstari wa 16 anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kabla sijakamilika. Yaliniona wapi? Yaliniona kwenye drawing board yake. Kwa sababu hakuna manufacturer ambaye hakamilishi kitu kabla hajaanza kukitengeneza. Kwanza anapata a perfect design ndo ana manufacture. Bwana Yesu asifiwe sana. Na manufacturer anapoandaa kitu anapitisha kwenye vigorous testing mpaka aridhike kwamba kinaweza kufanya kile ambacho amekusudia kufanya. Akisharidhika kwamba prototype iko vizuri, anatengeneza the product. Prototype yako ilikuwa iko vizuri na ndio maana wewe umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna aliyeumbwa hapa afeli. Kila mmoja ameumbwa ili aperform kwenye soko la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hawa Biblia inasema nimejiumbia nafsi yangu wazitangaze sifa zangu. Sio waziimbe, wazitangaze sifa zangu. Ukipanga hapa Tecno, ukaweka iPhone, ukaweka Samsung, hata bila kuimba zinatangaza sifa za manufacturer zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Tecno hata apige kelele vipi hawezi kuwa kama iPhone. Tatizo sio Tecno, tatizo ni mtengenezaji wake. Hello? Hello? Kwa hiyo sasa, kwa nini unajitahidi? Hamna iPhone inajitahidi kuwa iPhone. Mtengenezaji wake aliifanya iwe vile. Hakuna Samsung inajitahidi kuwa Samsung. Manufacturer wake aliitengeneza iwe vile. Usijitahidi kuwa kile ambacho Mungu amekuumba uwe. Just be. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Don't struggle. Mungu nisaidie, nisaidie. Hakuna simu inasemaga nisaidie. Inakuwa tu ilichoumbwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Range Rover haijitahidi huko barabarani. Inaonyesha tu sifa za manufacturer wake. Mercedes Benz haijitahidi barabarani. Inaonyesha sifa za mtengenezaji wake. Usijitahidi. Nisaidie kumhubiria jirani, mwambie usijitahidi. Kuwa ulichoumbwa uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pressure ya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Anasema chuoni mwako. Hivi unafahamu kwamba Mungu ana chuo? Na chuo cha Mungu ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia. Zote, hakuacha hata moja. Zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa hiyo siku zako zilizoamriwa na matendo yako ulioumbiwa uyafanye. Ukitaka uyajue na ukitaka ujue ni wakati gani uyafanye, kuwa rafiki wa neno la Mungu, kuwa rafiki wa maandiko, yasome. Kama ambavyo alisisitiza jana mwenyekiti, usio lazima usome ili uelewe, lakini ni lazima usome. Neno la Mungu asili yake ni ya kiroho. Neno la Mungu halieleweki na akili. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linajazwa kwenye roho, alafu Roho Mtakatifu pale ambapo neno unahitaji kulitumia, anakukumbusha hilo neno, alafu anakupa na uelewa wa hilo neno, kwa sababu neno jumlisha uelewa wa neno sawasawa imani. Na pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe soma, na kuna siku utasoma na utahisi hivi leo nimecheza nini? Mbona sikumbuki hata mstari mmoja niliosoma? Yaani unamaliza kusoma sura nzima, ukienda sura inayofuata hata hujui sura uliotoka ilikuwa inasema nini. Isikusumbue, songa mbele. We chanja mbuga. Neno linajaa na wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akijua kwamba hawawezi kukumbuka neno, akasema kwamba atakapokuja huyo Roho wa kweli atawakumbusha mambo yote niliyowaambia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kukukumbusha mambo yote uliyosoma.
Kwa hiyo hukumbuki kwa sababu akili yako haiwezi kukumbuka. Yaani akili yako ina GB chache mno kukumbuka file la terabyte nyingi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hili neno linakuwa stored ndani yako kama encryption fulani, inakuwa stored kama data ambazo huwezi kuziaccess mpaka Roho Mtakatifu azidecipher, alafu anaziachilia uzielewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo macho ya Mungu yaliniona, yalikuona kabla hujakamilika. Alafu chuoni mwake akaandika kila kitu kinachokuhusu, akaandika siku zote zilizo mbele yako kabla hazijawa. Kwa unaposoma neno la Mungu unajua, unaanza kujua njia ambayo unatakiwa kuitembea na kadhalika. Na ndio maana Biblia inasema Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu. Katika kusoma neno la Mungu utafahamu mahali uliposimama, where you are now. Neno la Mungu litakuonyesha. Alafu anasema ni nuru ya njia yangu, itakuonyesha jinsi ya kutoka hapo ulipo sasa kuelekea mahali ambapo Mungu anatamani uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hatakupa ramani nzima. Alimwambia Ibrahim, toka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nitakayokuonyesha, sio nchi ninayokuonyesha, nitakayo. Kwa kadiri Abraham alipotoka akaanza kuongozwa hatua kwa hatua, maana Biblia inasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua kila kitu kwa habari ya safari yako, hutatembea kwa imani. Unahitaji kutembea kwa imani because you don't even know the next step of the journey. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema nyakati zangu ziko mikononi mwake, alafu akapumzika. Akajua season ikija itaachiliwa. Zaburi ya 40 mstari, Zaburi ya 40 mstari wa 7 na wa 8. Zaburi ya 40 mstari wa 7 na wa 8. Kwa nini napenda sana neno la Mungu kulizungumza? Kwa sababu hili neno tunalolizungumza ndilo lililoumba mbingu na nchi. Nani Paulo akasema kwamba ninaugua kwa utungu ndani yangu mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Na ndio maana Paulo alipokuwa akiwahudumia, alikuwa akiwahudumia sana neno. Kwa sababu alipokuwa akiwahudumia neno, Kristo alikuwa anaumbika ndani yao. Anasema hivi, ndipo niliposema, mstari wa 7 na wa 8, tazama nimekuja. Umekuja wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika gombo la chuo nimeandikiwa. Kwa unapokuja duniani, kitu cha kwanza ambacho inabidi ukitafute, unabidi utafute hilo gombo la chuo. Kwa sababu Bible ni basic instruction before leaving earth. Sasa usiposoma hizo basic instruction before leaving earth, hutajua jinsi ya kufind your way hapa duniani. Anazungumza mtunzi wa Zaburi, anasema tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa kuyafanya mapenzi yako. Kwa hiyo nikitaka kuyafanya mapenzi yake, lazima nijifunze umuhimu wa kusoma neno la Mungu, maana neno la Mungu litaonyesha mapenzi yake, neno la Mungu litaongoza jinsi ya kutembea katika mapenzi yake. E Mungu wangu ndiyo furaha yangu, anasema naam, sheria yako imo moyoni mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kwa kadiri sheria ya Mungu inavyoingia mioyoni mwetu, inatusaidia na inatuwezesha, inatusaidia na inatuwezesha kutembea kwenye kusudi la Mungu. Narudia tena, wanafunzi wa chuo kikuu cha elimu cha Ng'ombe, weka ratiba ya kusoma neno kwenye utaratibu wako wa kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiweza kusoma sura 5 kwa siku, ondoa siku ya Jumapili, ondoa siku za sikukuu, ondoa siku za emergency zote katika mwaka. Ndani ya mwaka utamaliza Biblia mara moja. Biblia ina sura 1189. Bwana Yesu asifiwe sana. 5 kila siku ndani ya mwaka, siku 240 tu utakuwa umemaliza. Na unajua mwaka una siku nyingi sana, si ndio? 360 na ngapi? Na 5. Kwa hiyo yani hata upatwe na changamoto gani, ukishaweka hiyo nidhamu utamaliza mara moja kila mwaka. Sasa ukishamaliza mara moja mwaka huu, the following year pandisha sura ziwe 10 ili umalize mara mbili na kadhalika na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni muhimu kusoma neno. We soma, utanishukuru baadaye.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo kitu ambacho nataka tuangalie, nataka tuanzie Daniel 11. Daniel 11 na mstari wa 32. Daniel 11 na mstari wa 32. Anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini hii sehemu ya mwisho ndo nataka nisisitize. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari. Kiingereza anatumia neno watakuwa imara, they shall be strong. Bwana Yesu asifiwe. Na kutenda mambo makuu. Ukitaka kutenda mambo makuu katika eneo la kusudi la Mungu uliloitiwa, lazima umjue Mungu aliyekuumba. Iko hivi, kwa sababu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa kadiri unavyomjua Mungu ndivyo unavyojijua wewe. Kwa kadiri unavyomjua Mungu ndivyo unavyojijua wewe. Unajua mimi na wewe, ukiangalia sura na mfano, Kiingereza anatumia neno image na likeness. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno likeness ni neno prototype. Image ni kile ambacho unakiona kwenye kioo. Sasa mimi na wewe ni image ya Mungu, na Mungu sio image yetu sisi. Kwa hiyo Mungu anapojiangalia kwenye kioo anakuona wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye original, wewe ndio image. Kwa hiyo when God looks into the mirror, he sees you because you are created in his image. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Mungu alijiangalia mwenyewe kabla hajakuumba wewe. Sasa ili uweze kutenda makuu kama yeye anavyotenda makuu hapa duniani, kwa sababu sikia, hapa duniani sio mahali pa Mungu kutenda kazi, ni mahali pa wewe kufanya kazi. Ndio maana usipoomba mapenzi yako yafanyike duniani kama yalivyo mbinguni, hayatafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Ayubu sura ya 38 mstari wa 33 anasema, ni nani azijuae amri zilizoamriwa mbingu? Na ni nani awezaye kuthibitisha mamlaka yake hapa duniani au katika nchi? Anayethibitisha mamlaka ya mapenzi ya Mungu duniani katika kila nyanja ya human endeavor, iwe ni kiroho, kisiasa, kijamii, kibiashara, kitaaluma na kadhalika. Anayethibitisha hapa duniani ni wewe. Mungu hana namna ya kuja kujenga hema. Kwa hiyo anamchukua Musa, anampeleka mlimani, anasema ona ramani, hiki ndicho anachotaka kifanyike duniani. Mimi sina legal right ya kuja duniani kwa sababu the legal passage ya kuja duniani ni kupitia tumbo la mwanamke. Hiyo ndio njia ya kisheria ya kuja duniani. Amen. Mungu hawezi kuja duniani kwa sababu hajapita kwenye hiyo njia ya kisheria. Ndiyo alikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ili Yesu Kristo awe na haki ya kisheria ya kuwepo hapa duniani, alipita kwenye tumbo la Mariamu. Hakupita kwenye tumbo la Mariamu kwa sababu alishindwa kukuja moja kwa moja. Alipita kwenye tumbo la Mariamu kwa sababu alikuwa anatafuta uhalali wa kuwepo hapa duniani. Shetani hana uhalali, hajapita kwenye njia halali. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila ambacho Mungu anataka akifanye, lazima atafute human agent wa kufanya. Kila ambacho shetani anatafuta kufanya, lazima atafute human agent wa kufanya. Na ndio maana falme, mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho hawako hewani, wako ndani ya watu wenye nguvu ya kufanya maamuzi huku duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe ukiwa unapambana na shetani aliyoko mawinguni wakati yuko ndani labda ya taasisi ambazo zina nguvu katika nchi hii, unapoteza wakati wako. Kuna vitu lazima uvielewe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa Biblia inatuambia kwamba tukimjua Mungu tutakuwa imara, tutakuwa hodari. Alafu anasema tutatenda mambo makuu. Kwa hiyo kama unatamani kutenda mambo makuu kwenye chochote kile, wewe kama mtoto wa Mungu, mjue Mungu. Mjue Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hatumjui Mungu ili tumhubiri tu. Tunamjua Mungu ili tu excel kwenye endeavor yoyote tunayoifanya hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Paulo mtume kwenye Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12. Timotheo wa pili sura ya kwanza na mstari wa 12. Anasema, kwa sababu hiyo nimepatikana na mateso haya, wala sitahayari. Kwa sababu hakuna kusudi ambalo halitakutana na changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usipokuwa makini unaweza ukatahayarishwa na hizo changamoto. Lakini kwa nini Paulo hakutahayari? Anasema kwa maana namjua yeye niliyemwamini. Kuna jambo moja la kumwamini Mungu usiyemjua na kumwamini Mungu unayemjua. Kwa sababu namjua yeye niliyemwamini na kusadiki ya kwamba aweza kukilinda kile nilichokiweka amana kwake hata siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Paulo naye alikuwa anamjua